Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Basi nipende kuwakaribisha tena siku ya leo tunapoendelea kujifunza masomo haya na kujua jinsi ambavyo Mungu anatutafuta katika suala hili la wokovu. Yamkini ndugu, ni mara ya kwanza, ndugu mtazamaji unayefuatilia masomo haya, ndio mara yako ya kwanza kusikiliza na kufuatilia masomo haya, lakini siku ya leo nipende kukutia moyo, tutajifunza mambo ya pekee sana na Mungu akubariki sana.
Amen.
Lakini ninamshukuru Mungu kwa rafiki ambaye unaendelea kufuatilia masomo haya, hujapoteza muda wako, isipokuwa Mungu analo kusudi kubwa katika maisha yako. Na leo tutajifunza masomo ya pekee sana ambayo kwa kweli kama Bwana alivyonibariki, nawe pia Bwana atakubariki katika siku hii ya leo. Na somo letu la siku ya leo linalo kichwa kinachosema tangazo la kutisha latolewa duniani. Bwana asifiwe.
Amina.
Tangazo la kutisha latolewa duniani ndilo somo letu la siku ya leo. Kabla hatujaendelea, ndugu mtazamaji unayefuatilia masomo haya, tuweze kuomba. Baba yetu mwema uliye mbinguni, tunakushukuru sana kwa rehema na fadhili zako. Tunakushukuru kwa ajili ya yule rafiki mtazamaji anayefuatilia masomo haya. Usimpungukie bali ukambariki kwa namna ya pekee. Muda anaoendelea kutoa kwa ajili ya kufuatilia masomo haya, Bwana ninakusihi kwa namna ya pekee, endelea kuwa pamoja naye anapoalika ndugu jamaa na marafiki zake kwa ajili ya kufuatilia masomo haya. Bwana, sote kwa pamoja ukatubariki, lakini uwe pamoja nami pia naye nena mahali hapa, ukazidi kunitumia kama chombo, lakini maneno yakatoke kwako, na chochote ambacho umekusudia tujifunze siku ya leo, Bwana kikalete mguso kwa kila mmoja na yule ndugu mtazamaji. Ndivyo tunavyoomba na kuamini na kushukuru kwa jina lako Yesu, amina.
Amina.
Kama ambavyo nimekwambia ndugu mtazamaji unayefuatilia masomo haya, somo la siku ya leo, tangazo la kutisha latolewa duniani, ndilo somo la siku ya leo. Tumeanza kuona na kuelewa kwamba nyakati hizi tunazoishi, Yesu anakuja tena duniani mara ya pili, lakini kabla hajaonekana katika mawingu, kuna matukio kadhaa ambayo Biblia yanaeleza lazima yatimie ili Yesu aonekane katika dunia hii akiwa mfalume wa wafalume na Bwana wa mabwana. Hilo ndilo ambalo Biblia inaeleza kwa namna ya pekee sana, na nikukumbushe tu fungu ambalo limekuwa likiongoza masomo yetu haya ni kwa namna ya pekee ambapo tunajifunza kwa nini tujifunze Danieli na Ufunuo na kwa nini tujifunze masomo haya. Ni jambo la pekee sana linaloelezwa katika Biblia. Ndugu mtazamaji unayefuatilia masomo haya, chukua Biblia yako, chukua peni yako au kalamu pamoja na daftari yako au notebook, andika masomo haya, maana ni ya muhimu sana na Mungu atakubariki sana.
Amina.
Katika kitabu cha Mathayo ile sura ya 3, tunaanzia hapo. Kitabu cha Mathayo, Injili ya Mathayo sura ya 3 mstari wa kwanza na wa pili ndilo fungu letu linaloongoza masomo haya yote ambayo tutaendelea kujifunza katika mfululizo wa masomo haya ya unabii. Mathayo sura ya 3 mstari wa kwanza na wa pili. Biblia inasema,
Neno la Bwana linasema, siku zile aliondokea Yohana Mbatizaji
ndiyo, siku zile aliondokea shujaa mmoja wa imani, Yohana Mbatizaji, ndiyo,
Akihubiri katika nyika ya Uyahudi na kusema,
Akihubiri katika nyika ya Uyahudi na kusema, ndiyo, tubuni,
tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
Kwa maana ufalume wa mbinguni umekaribia.
Amina.
Ndugu mtazamaji unayenifuatilia katika masomo haya, nilikwambia toka mwanzo, wito wa Yesu ni kwamba ufalume wa mbinguni umekaribia, na haitoshi tu kufahamu kwamba Yesu anakuja tena duniani mara ya pili, lakini wito wa Yesu ni kwamba tutubu, maana ufalume wake umekaribia.
Amina.
Hilo ndilo tangazo la kutisha sana katika dunia hii ya leo. Lakini kuna ujumbe wa pekee katika somo la leo, nifuatilie kwa umakini sana. Kuna kitu ambacho Mungu amekusudia uweze kuelewa, ndugu mtazamaji, tuweze kuelewa mahali tulipofikia na wapi tunakoenda. Kuanzia somo hili, ndugu mtazamaji, lifuatilie kwa umakini sana hata yale yaliyopita, maana ndicho kipindi tunachoishi. Yesu anakuja tena duniani mara ya pili. Sasa katika somo hili kuna kitu cha pekee, ndugu mtazamaji, ambacho Yesu amekusudia tujifunze. Ulimwengu wetu leo upo katika hali ifuatayo. Katika kitabu kile cha Isaya sura ya 24 kuanzia mstari ule wa 3 hadi mstari wa 6, anzia hata mstari wa kwanza, Biblia inasema
Isaya 24 fungu la kwanza. Tazama, Bwana ameifanya dunia kuwa tupu,
Tazama, Bwana ameifanya dunia kuwa tupu, ndiyo,
aifanya ukiwa,
ameifanya ukiwa, anaipindua dunia, ndiyo,
aipindua, na kuwatawanya wakaao ndani yake,
na kuwatawanya sisi tunaokaa ndani yake, ndiyo,
na itakuwa kama ilivyo hali ya watu,
na itakuwa kama ilivyo hali ya watu,
ndivyo itakavyokuwa hali ya kuhani.
Sikiliza ndugu mtazamaji, ni ujumbe wa pekee sana unaoelezwa hapo. Kuna somo ambalo nimelifundisha katika mfululizo wa masomo haya, tukagundua kwamba tumekaribia nyumbani, na kabla Yesu hajaja duniani mara ya pili tukajifunza kwamba kuna hukumu ya upelelezi inaendelea kule mbinguni. Maisha ya kila mmoja, iwe ni usiku iwe ni mchana, taarifa zako zinachukuliwa kule mbinguni, taarifa zangu zinachukuliwa kule mbinguni. Ndicho ambacho tumejifunza katika mfululizo wa masomo haya. Sasa kuna watu wanadhani kwamba kwa sababu yeye ni kiongozi wa kidini mahali fulani, yeye hukumu hii haimuhusu, kwa sababu yeye ni mchungaji, kwa sababu yeye ni kasisi, kwa sababu yeye ni paroko, au kwa sababu yeye ni papa, hukumu hii haimuhusu. Isaya anasema vile ilivyo kwa watu au kwa waumini ndivyo ilivyo kwa kiongozi wa dini. Bwana asifiwe.
Amina.
Kama wewe ni kiongozi wa dini mahali fulani, katika kanisa fulani, usizani kwamba hukumu hii haikuhusu. Isaya anasema hilo ni neno la Mungu, anasema ndivyo ilivyo hata kwa kuhani. Bwana asifiwe.
Amina.
Hata kama ni rais, hata kama ni waziri mkuu, hata kama ni waziri katika wizara fulani, hukumu hii ndugu rafiki inakuhusu. Hata kama wewe ni baba, hata kama wewe ni mama, hukumu hii pia inakuhusu. Bwana asifiwe.
Amina.
Ndiyo.
Kama ilivyo hali ya mtumwa,
Kama ilivyo hali ya mtumwa, ndiyo,
ndivyo itakavyokuwa hali ya bwana wake.
Ndivyo itakavyokuwa hali ya bwana wake.
Kama ilivyo hali ya mjakazi,
Kama ilivyo hali ya mjakazi,
ndivyo itakuwa hali ya bibi yake.
Ndivyo itakavyokuwa hali ya bibi yake.
Kama ilivyo hali yake anunuaye,
Kama ilivyo hali yake yule tajiri, yule maskini, ndiyo,
Ndivyo itakavyokuwa hali yake yeye auzae.
Ndivyo itakavyokuwa hata yule anayeuza. Ndiyo.
Kama ilivyo hali yake akopeshaye,
Kama ilivyo kwa wale wanaokopesha na mabenki mbalimbali, wafanyakazi wa benki. Ndiyo.
ndivyo itakavyokuwa hali yake akopaye.
Ndivyo itakavyokuwa kwa hali ya yule anayekopa. Ndiyo.
Kama ilivyo hali ya atoaye faida,
Kama ilivyo hali ya yule anayetoa faida. Ndiyo.
ndivyo itakavyokuwa hali yake ampaye faida.
Ndivyo itakavyokuwa hali ya yule anayepokea faida. Ndiyo.
Dunia hii itafanywa tupu kabisa
Dunia hii itafanywa kuwa tupu kabisa
na kuharibiwa kabisa.
Na kuharibiwa kabisa. Sikiliza ndugu mtazamaji unayefuatilia masomo haya, kuna watu wanavyopita katika mitaa na miji mbalimbali, wanasema hii nyumba mwisho wa dunia utakapofika nitaenda kuishi kwenye hiyo nyumba. Sikiliza, Biblia inasema dunia hii itaharibiwa kabisa. Bwana asifiwe.
Amina.
Itaharibiwa kabisa. Kuna watu wamewekeza mali zao katika dunia hii, hawajawekeza katika ufalme wa mbinguni kwa ajili ya kutoa kusaidia kazi ya Mungu, kwa ajili ya kutoa kusaidia wanaohitaji msaada. Wamejilimbikizia mali. Utaona masomo yanayofuata, wanadhani kwamba duniani hapa wamefika. Sikiliza, Biblia inaeleza, inasema dunia hii itaangamizwa. Ndiyo.
Maana Bwana amenena neno hilo.
Aliyesema siyo Isaya, siyo msomaji, isipokuwa ni Mungu muumba mbingu na nchi. Ndiyo.
Dunia inaomboleza,
Dunia inaomboleza, inazimia,
inazimia, ulimwengu unadhoofika,
ulimwengu unadhoofika, unazimia,
unazimia, watu wakuu wa dunia wanadhoofika.
Wakuu wa dunia, nifuatilie ndugu mtazamaji, leo hata mabaraza mbalimbali na vikao mbalimbali vya wakuu wa nchi vinakaliwa kwa ajili ya kutafuta suluhisho la changamoto za jamii, changamoto za duniani, changamoto za mambo ya mazingira. Leo ndugu mtazamaji, yamkini unafuatilia katika vyombo vya habari, unasikia kuna kitu ambacho kinakaliwa na viongozi mbalimbali wa nchi, wanasema masuala ya uchafuzi wa mazingira, tabia ya nchi, mabadiliko ya tabia ya nchi. Sikiliza, wakuu wa nchi wanaomboleza, magonjwa yanaendelea kutokea, watu hawaelewi itakuwaje, serikali haielewi itakuwaje. Lakini nilikwambia masomo yaliyopita na nitakwambia atakayekuja kuleta amani ni Yesu Mwokozi wa ulimwengu.
Amina.
Ndiyo.
Tena dunia imetiwa unajisi kwa watu wanaoikaa.
Dunia imetiwa unajisi, uvunjifu wa maadili ndio ulioshamili katika dunia yetu leo. Wazazi wanaumia, wengine wanalia, wanalalamika, watoto tabia zimechafuka, dunia inaomboleza. Magonjwa kila mahali. Dunia yetu leo imetikiswa na korona, imetikiswa na Ebola na kila adha. Inafika wakati watu hawaelewi, wanaomboleza. Tufani, matetemeko ya nchi, njaa kila mahali, watu wanajiuliza itakuwaje. Vita, tetesi za vita tumesikia kila mahali, watu wanajiuliza itakuwaje. Ndiyo.
Kwa maana wameziasi sheria.
Shida zote hizi Biblia inasema wameasi sheria ya Mungu. Bwana asifiwe.
Amina.
Wameasi sheria, ndiyo.
Wameibadili amri.
Wameibadili amri, sio wamezibadili. Biblia inasema wameibadili, maana yake ni moja. Bwana asifiwe.
Amina.
Ndiyo.
Wamelivunja agano la milele.
Wamelivunja agano la milele.
Ndiyo sababu laana imeila dunia hii.
Changamoto unazoziona ndugu mtazamaji katika ulimwengu wetu leo, mzazi unayefuatilia masomo haya unalalamika juu ya mtoto wako. Shida ni kwamba tumevunja agano la milele. Tangazo la kutisha latolewa duniani. Zoruba, mafuriko, tufani zinazoendelea leo katika ulimwengu wetu leo, vimbunga kila mahali, ni kwa sababu tumevunja agano la milele. Ndiyo.
Na hao wanaoikaa wameonekana kuwa na hatia.
Hata tunaokaa humu duniani tumeonekana kuwa na hatia. Sasa ndugu mtazamaji, kwenye Biblia yako nenda kitabu kile cha Kutoka sura Ile ya 31 mstari wa 15 na 16, Biblia inazungumzia, je, hilo agano la milele ambalo limevunjwa ni agano lipi hilo? Biblia inasemaje, ndugu msomaji? Ndiyo.
Kazi itafanywa siku 6,
Kazi itafanywa kwa siku 6,
lakini siku ya saba ni sabato ya kustarehe kabisa,
lakini siku ya saba ni sabato ya kustarehe kabisa,
takatifu kwa Bwana.
Ni takatifu, ndugu mtazamaji, sio takatifu kwa Wayahudi, sio takatifu kwa Wasabato, ni takatifu kwa Bwana.
Amina.
Ndiyo.
Kila mtu atakayefanya kazi yoyote katika siku ya Sabato,
iwe ni mchungaji, iwe ni kasisi, iwe ni shehe, iwe ni muumini, iwe ni mshiriki katika kanisa lote la Kikristo, iwe ni Muislamu, atakayevunja agano hilo, atakayefanya kazi katika siku hiyo ya Sabato, Biblia inasema ndiyo,
hakika yake atauawa.
Hakika yake atauawa. Ndiyo.
Kwa ajili ya hayo,
kwa ajili ya hayo
wana wa Israeli wataishika Sabato.
Wana wa Israeli wataishika Sabato. Sikiliza, nilikwambia katika masomo yaliyopita, ndugu mtazamaji, hata wewe ni Mwisraeli kiroho.
Amina.
Ndiyo.
Kuiangalia sana hiyo Sabato,
kuiangalia sana hiyo Sabato
katika vizazi vyao vyote,
katika vizazi vyote, hata sisi. Bwana asifiwe.
Amina.
Ndiyo.
Ni agano la milele.
Hilo ni agano la milele. Isaya anasema ni kwa sababu tumevunja agano la milele, sio nyingine, ni Sabato.
Amina.
Watu leo wengine wanafanya ibada siku ya Jumanne, nimeshuhudia katika dunia yetu leo. Wengine wanafanya ibada siku ya Ijumaa wakizani kwamba ndiyo siku ya saba. Wengine wamefanya ibada siku ya Jumapili wakizani kwamba ndiyo siku ya saba. Lakini nikwambie, endelea kunifuatilia masomo haya. Siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
Amina.
Huo ndio ukweli wa neno la Mungu mpaka Yesu anapokuja duniani mara ya pili. Ndiyo, endelea kusoma Isaya.
Isaya 24 fungu la 6.
Fungu la 6.
Ndiyo sababu laana imeila dunia hii.
Ndiyo sababu, ndugu mtazamaji, magonjwa, uvunjifu wa maadili unaendelea leo ni kwa sababu watu wamevunja Sabato.
Na hao wanaoikaa wanaonekana kuwa na hatia.
Hata wanaoikaa katika dunia hii tumeonekana kuwa na hatia.
Ndiyo sababu watu wanaoikaa dunia watateketea.
Tutateketea kama hatutaamua kurudi miguuni pa Yesu.
Amina.
Sasa ndugu mtazamaji unayenifuatilia katika masomo haya leo, nakuleta katika tangazo la kutisha. Umeona hali ya dunia jinsi ilivyo, matukio kadhaa ya kutisha yanayoonyesha kwamba hakika tumekaribia mwisho wa kufungwa kwa historia ya dunia. Wengine wanaendelea na starehe katika dunia hii, wengine wanafanya anasa za dunia hii, kula, kunywa kinyume na maagizo ya Mungu yamekuwa ndiyo ambayo yanaendelea katika ulimwengu wetu leo. Na wakati fulani hata Biblia inasema wakati matukio haya ya kutisha yanapoendelea, watu wanatangaza amani. Ona Isaya 6:14. Biblia inavyosema ni Yeremia sura ya 6 mstari wa 14. Biblia inasema jambo fulani. Wakati Biblia inaona kwamba na inaendelea kutuelekeza dunia tunayoishi sio mahali salama, maovu yameendelea kila mahali. Lakini sikiliza ujumbe unaotolewa na viongozi hawa wa dini na viongozi wa serikali. Wanasema ndiyo,
wameiponya jeraha ya watu wangu kwa juu juu tu.
Wameiponya jeraha ya watu wa Mungu kwa juu juu tu, ndiyo, wakisema amani, amani, wala hapana amani.
wakisema amani, amani, wala hapana amani,
Hayo ndiyo maneno yanayoendelea leo kwenye makanisa mbalimbali ya Kikristo. Tunasikia na kushuhudia, hata ndugu mtazamaji umeshuhudia na kuona kwamba watu wakisema tupokea mafundisho yanayoendelea huko, pokea ndiyo mafundisho yanayoendelea huko, watu wakitangaziwa amani kuliko kuambia kwamba watubu, kwa kuwa ufalme wa mbinguni umekaribia.
Amina.
Ndicho ambacho yanaendelea leo, hicho hicho ambacho kinarudiwa katika Yeremia 8 mstari wa 11 pia inarudiwa hiyo hiyo tena. Ndugu mtazamaji, ona Biblia inavyosema. Ndiyo,
Kwa maana wameiponya jeraha ya binti ya watu wangu
kwa maana wameiponya jeraha ya binti ya watu wangu, ndiyo, kwa juujuu tu, wakisema amani, amani, wala hapana amani.
kwa juujuu tu, wakisema, amani, amani, wala hapana amani.
Hayo ndiyo mafundisho yaliyoendelea leo. Isaya sura ya 2 kuanzia fungu la kwanza. Ni unabii mzito mno, ndugu mtazamaji, ninakuleta tu hapo ili uelewe, maana ninakoenda ni sehemu ya kutisha sana katika dunia yetu leo. Isaya sura ya 2 mstari wa kwanza.
Isaya sura ya 2 fungu la kwanza, neno la Bwana linasema, hili ni neno aliloliona Isaya
Biblia inasema neno aliloliona Isaya ni neno gani hilo? Ndio, mwana wa Amos
mwana wa Amos katika habari za Yuda na Yerusalemu.
Na Yerusalemu.
Na itakuwa katika siku za mwisho.
Hivi leo, ndugu mtazamaji, nilikwambia tuko siku za mwisho. Mwaka 1798 dunia iliingia katika historia ya kuingia kipindi cha siku za mwisho. Kwa hiyo unabii wa Isaya 2 unaelekeza pia siku tunazoishi, siku za mwisho.
Amina.
Ndio.
Mlima wa nyumba ya Bwana.
Ukisikia Biblia inasema mlima, maana yake ni kanisa. Sasa anaposema mlima wa nyumba ya Bwana, maana yake ni kanisa la Mungu. Bwana asifiwe.
Amina.
Ndio.
Utawekwa imara juu ya milima.
Siku hizi za mwisho kanisa la Mungu litasimama imara tu. Hata kama kwa wakati fulani kanisa la Mungu litaonekana kana kwamba linachafuliwa, kanisa la Mungu litaonekana linapigwa vita, lakini Yesu amesema litaonekana kusimama imara.
Amina.
Ndio.
Nao utainuliwa juu ya vilima.
Utainuliwa juu ya vilima. Vilima ni makanisa hayo madogo madogo unayosikia leo. Kwa hiyo anasema wakati makanisa mbalimbali yanaendelea kuibuka, kanisa la Mungu litainuliwa juu.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Ndio.
Na mataifa yote watauendea makundi makundi.
Mataifa yote watauendea makundi makundi. Saa inafika. Kwa nini anasema hivyo? Tutaona mfululizo wa masomo haya. Ndio.
Na mataifa mengi watakwenda na kusema,
mataifa mengi, watu wengi watauendea kanisa la Mungu, alafu watasema maneno ya kejeli na dharau. Sikiliza Isaya anavyosema. Ndio.
Njooni, twende juu ya mlima, twende juu mlimani kwa Bwana,
njooni, twende kwenye kanisa la Mungu. Ndio.
Nyumbani kwa Mungu wa Yakobo,
nyumbani kwa nyumba ya Yakobo,
naye atatufundisha njia zake,
atatufundisha njia zake. Sikiliza mtu wa Mungu naye nifuatilia masomo haya. Sasa sio wakati wa kusema ninasali kwenye kanisa la Mwanani. Bwana asifiwe.
Amina.
Sio saa ya kusema ninasali kwenye dhehebu fulani. Sikiliza, nenda ukasali kwenye kanisa la Mungu. Bwana asifiwe.
Amina.
Kitabu kile cha Ufunuo wa Yohana sura ya 12 mstari wa 17. Biblia inaeleza na kurudisha tu hapo, afu tutarudi tena Isaya. Hilo kanisa la Mungu. Biblia inasema hivi, kitabu kile cha Ufunuo 12 mstari wa 17. Biblia inasema Ufunuo 12:17.
Neno la Bwana linasema,
neno la Bwana linasema,
joka akamkasirikia yule mwanamke.
Joka ni shetani. Bwana asifiwe.
Amina.
Akamkasirikia mwanamke. Mwanamke ni kanisa. Kwa hiyo mlima, kanisa ni katika kitabu kile cha Isaya, lakini kitabu kia cha Ufunuo, ukiona tu anazungumzia mwanamke, anazungumzia mlima, ni hicho hicho kanisa. Bwana asifiwe.
Amina.
Utaenda kuisoma kwenye Wakorinto wa pili 11 fungu la kwanza na la pili kwa muda wako ndugu mtazamaji. Ndiyo.
Akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia.
Shetani ana vita juu ya wale watu wa Mungu waliosalia. Ni watu gani hao?
Wazishikao amri za Mungu.
Sifa ya kanisa la Mungu au watu wa Mungu waliosalia, kwanza wanashika amri 10 za Mungu.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Wanashika amri 10 za Mungu, na sio tu kwa uwezo wao. Yesu anawasaidia, maana anasema neema yangu yatosha.
Amina.
Ndiyo.
Na kuwa na ushuhuda wa Yesu.
Jambo la pili, wana ushuhuda wa Yesu, wana ushuhuda wa Yesu. Kitabu kile cha Ufunuo wa Yohana 19 mstari ule wa 10 anaeleza jambo linalohusu ushuhuda wa Yesu. Ni kitu gani cha Ufunuo 19 mstari wa 10? Biblia inasema,
Nami nikaanguka mbele ya miguu yake
Yohana alimuona malaika. Wakati anamuona kule akiwa Patmo, alitamani kumwangukia ili kumsujudia. Sasa huyu malaika anasema ndiyo,
ili nimsujudie.
alitaka kumsujudia, ndiyo.
Akaniambia, angalia, usifanye hivi,
Akamwambia Yohana, angalia Yohana, usifanye hivi, mimi ni mjoli wako.
mimi ni mjoli wako.
Maana yake ni nini? Yule malaika anamwambia Yohana, mimi ni mpendwa mwenzio, sistahili kuabudiwa. Bwana asifiwe.
Amina.
Ndiyo.
Na wandugu zako walio na ushuhuda wa Yesu,
Na wandugu zako walio na ushuhuda wa Yesu. Ni kitu gani hicho? Ndiyo.
msujudie Mungu,
Msujudie Mungu.
kwa maana ushuhuda wa Yesu ndiyo roho ya unabii.
Ndiyo. Kwa maana ushuhuda wa Yesu ni roho ya unabii. Bwana asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo hili kanisa lina amri 10 za Mungu, na kitu cha pili, roho ya unabii. Shuhuda zozote na ujumbe wowote unaomshuhudia Yesu, hiyo ni roho ya unabii.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Ikiwa kuna ujumbe fulani unamshuhudia Yesu, haupingani na neno la Mungu, haupingani na amri 10 za Mungu, hiyo inaitwa roho ya unabii. Bwana asifiwe.
Amina.
Roho ya unabii. Kitabu cha Isaya, tuendelee.
Nasi tutakwenda katika mapito yake.
Sasa hawa watu mataifa wanapoendea kanisa la Mungu wanasema tutapita katika nini?
Mapito yake.
Mapito yake. Ndiyo.
Maana katika Sayuni
Maana katika Sayuni itatoka sheria
itatoka sheria na neno la Bwana katika Yerusalemu.
Ndugu mtazamaji, Ufunuo 19, Ufunuo 12:17 tulioisoma anasema hawa watu wa Mungu waliosalia wana wazishikao amri. Alafu kule Isaya anasema ili kanisa la Mungu lina sheria. Bwana asifiwe.
Amina.
Ndiyo.
Naye atafanya hukumu katika mataifa mengi,
Atafanya hukumu katika makanisa mengi.
atawakemea watu wa kabila nyingi.
Kazi ya hili kanisa la Mungu ni kukemea dhambi na maovu yanayoendelea leo katika dunia. Bwana asifiwe.
Amina.
Ndiyo.
Nao watafuta panga zao ziwe majembe na mikuki yao iwe miundu. Taifa halitainua upanga juu ya taifa jingine, wala hawatajifunza vita tena kamwe.
Ndiyo.
Fungu la 5.
Ndiyo.
Enyi wa nyumba ya Israeli, njooni, twende katika nuru ya Bwana.
Enyi wa nyumba ya Israeli, njooni
Maana wewe umewaacha watu wako,
Maana umewaacha watu wako, nyumba ya Israeli, kwa sababu
nyumba ya Israeli, kwa sababu wamejaa kawaida za mashariki, nao ni wapiga ramli kama Wafilisti, na wanapeana mikono na wana wa wageni.
Ndiyo. Ishia tu hapo ndugu msomaji. Umeona hali ya kanisa jinsi lilivyo. Umeona hali ya kanisa ndugu mtazamaji jinsi lilivyo. Sasa wakati matukio kadhaa yanaendelea katika makanisa, matukio kadhaa yanaendelea katika makanisa mbalimbali, ona Biblia inavyosema, watatokea watu watasema maneno yafuatayo. Kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 6. Ona Biblia inavyosema maneno yafuatayo. Kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 6. Wakati matukio ya kutisha sana yanapoendelea katika dunia yetu leo, wakazi mbalimbali wa dunia watakuwa wanasema maneno yafuatayo. Katika Wathesalonike wa kwanza 5 mstari wa kwanza hadi wa 6, Biblia inasema, lakini ndugu,
Lakini ndugu, kwa habari ya nyakati na majira, hamna haja niwaandikie,
kwa habari ya nyakati na majira, Biblia inasema lazima ituambie. Bwana asifiwe.
Amina.
Ndiyo.
Maana ninyi wenyewe mnajua yakini ya kuwa
Sisi wenyewe tunajua yakini ya kuwa ndiyo
siku ya Bwana yaja kama vile mwivi ajavyo usiku.
Siku ya Bwana inakuja kama vile mwizi anavyokuja usiku. Ndiyo.
Wakati wasemapo, kuna amani na salama.
wakati wasemapo Sikiliza, wakati matukio ya kutisha yanaendelea katika dunia hii, watu wengine watakuwa wanasema kuna amani na salama. Ndiyo.
Ndipo uharibifu wajiapo,
ndipo uharibifu unapowajia. Sikiliza ndugu mtazamaji, wakati viongozi wa dini wanapotangaza amani, wakati viongozi wa serikali wanapotangaza amani, ndiyo saa ya kujaribiwa kwa dunia inapokuja. Ndiyo.
Kwa ghafla, kama vile utungu umjiavyo mwenye mimba,
kama vile utungu umjiavyo mwenye mimba,
wala hakika hawataokolewa,
lakini hawataokolewa. Ndiyo.
Bali ninyi ndugu, hammo gizani, hata siku ile iwapate kama mwivi,
ndugu, hatumo gizani, hata siku ile iwapate kama mwivi.
Kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa nuru na wana wa mchana.
kwa kuwa
Sisi si wa usiku wala wa giza.
Ndiyo.
Basi tusilale usingizi,
basi tusilale usingizi. Ndugu mtazamaji, wakati wengine wamezama kwenye shamla shamla za dunia hii, wengine wamezama kwenye mafundisho ya uongo, wengine wamezama kwenye vitu mbalimbali vya dunia hii, wengine wamezama kwenye starehe. Neno la Mungu linasema ni saa ya kuamka katika usingizi. Bwana asifiwe.
Amina.
Wakati wengine wamezama kwenye masuala ya ushirikina, wengine wamezama kwenye vitu mbalimbali ambavyo wanaona kwamba watapata faraja, wengine wamezama kwenye biashara za ulevi, wengine wamezama kwenye biashara za madawa ya kulevya, wengine wamezama kwenye michezo mbalimbali ya dunia hii. Biblia inasema ni saa ya kuamka katika usingizi.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Ndiyo.
Kama wengine, bali tukeshe, na kuwa na kiasi,
kama wengine, tukeshe na kuwa na kiasi.
Amina.
Hilo ndilo neno la Mungu. Wakati wengine wamezama, nimekwambia ndugu mtazamaji, wamezama kwenye shamla shamla, kwenye sikukuu za kipagani katika dunia hii. Neno la Mungu linasema ni saa ya kukesha. Bwana asifiwe.
Amina.
Wakati wengine wamelala katika nyumba za starehe, wengine wamelala kwenye matukio mbalimbali, wakati wengine wamelala kwenye mitandao ya kijamii wakionyesha picha za ngono, picha za uchi. Biblia inasema ndiyo saa ya kuamka katika usingizi, ndugu mtazamaji.
Amina.
Ndiyo saa ya kuamka, maana wakati viongozi wa dini, viongozi wa serikali, viongozi wa jamii mbalimbali wanapotangaza na kusema amani, amani, ndipo uharibifu unapokuja katika dunia hii. Tangazo la kutisha latolewa duniani.
Amen.
Yesu alisema maneno yafuatayo, kitabu kile cha Mathayo, kitabu kile cha Mathayo, Yesu alisema maneno yafuatayo. Mathayo 24 mstari wa 36. Yesu alisema maneno yafuatayo. Miongoni mwa matukio wakati Yesu anataja habari ya kuja kwake duniani mara ya pili, baadhi ya matukio aliyataja yatakayokuwa yanaonyesha juu ya uangamivu wa Yerusalemu. Lakini nikwambie habari ya kuja kwake, ona Biblia inavyosema, Mathayo 24:36, Biblia inasema
walakini habari ya siku ile,
walakini habari ya siku ile na saa ile, hakuna anayejua, hata malaika walioko mbinguni.
na saa ile, hakuna aijuaye, hata malaika walio mbinguni,
Kuna watu wengine wanasema oh, Yesu alikuwa anaongea katika ubinadamu, kwa maana hata yeye mwenyewe hajui. Biblia imeishia hapo. Bwana asifiwe.
Amina.
Usiongeze wala usipunguze. Ndiyo.
Wala mwana, ila Baba peke yake,
wala mwana, ila Baba peke yake ndiye anayejua.
Amen.
Rafiki ndugu mtazamaji, habari ya kuja kwa Yesu duniani mara ya pili, anayejua ni Baba peke yake.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Anayejua ni Baba tu peke yake. Sasa nikwambie jambo lingine makini sana. Kwa nini nimekwambia hilo jambo? Kwa nini nimekwambia hilo jambo? Leo nakuleta katika tukio makini sana. Yaani sitamani ndugu mtazamaji likupite jambo hata moja. Ni jambo makini sana linaendelea katika dunia hii.
Tangazo la kutisha latolewa. Bwana asifiwe.
Amina.
Tangazo la kutisha limetolewa, ndugu mtazamaji, kuanzia mwaka 1798 masomo yaliyopita tukagundua wakazi wa dunia hii walikuwa na tunaendelea kuishi katika siku za mwisho. Huo ndio ukweli. Na unakumbuka mwishoni mwa mwaka 1798 wakati Ufaransa, mapinduzi ya Ufaransa yalipofika mwisho, tukaona wakina Berthier walienda moja kwa moja mpaka jiji lile la Italia, wakamteka papa ambaye alikuwa kipindi hicho alikuwa anaitwa Papa Pius wa sita, wakamchukua kule Italia au Vatican ya leo, wakampeleka moja kwa moja mpaka nchi ya Ufaransa na alifia kule. Sasa hilo tukio, Biblia inasemaje hilo tukio? Kitabu cha Ufunuo 13, kitabu kile cha Ufunuo wa Yohana sura ya 13 mstari ule wa 3, Biblia inasema,
Ufunuo wa Yohana 13 mstari wa 3 anasema, nikaona kimoja cha vichwa vyake kana kwamba kimetiwa jeraha la mauti.
anasema Sasa hilo tukio la kile kitendo cha papa wa kipindi hicho kutekwa na kupelekwa Ufaransa ndio ilikuwa kutiwa kwa jeraha la mauti. Bwana asifiwe.
Amina.
Na wakazi mbalimbali wa nchi zile za Ulaya na hata huku Afrika, wengine wakajua ndio mwisho wa dola hii ya Kirumi, ndio mwisho wa Urumi au papa kutawala dunia, au mwisho wa kanisa hili la Roman Catholic kutawala dunia. Lakini ona unabii wa Biblia unavyoeleza jambo la pekee sana la kutisha. Ndio.
Na pigo lake la mauti likapona.
Leo ninakuleta katika tukio hilo, kupona kwa pigo la mauti. Bwana asifiwe.
Amina.
Kupona kwa pigo lake la mauti lilipona. Ni kitu gani hicho? Nifuatilie ndugu mtazamaji. Kuanzia miaka 1798, 1844, nilikwambia mwaka 1844 kanisa la Mungu lilikuwa linaishi kipindi cha mwisho kabisa. Ndio maana kanisa tukaona lilikuwa linaitwa Laodikia. Bwana asifiwe. Laodikia. Sasa kuna tukio ambalo lilikuwa linaendelea, ni kuhakikisha kwamba ile Rumi au papa ambao ulikuwa umetekwa hauna nguvu tena, ni kuhakikisha kwamba dola hii inarudi tena kutawala dunia. Ndio maana ya kupona kwa jeraha la mauti. Maana yake ni hii, ni kuirudisha Rumi au Vatikani itawale tena dunia. Bwana asifiwe.
Amina.
Rumi itawale tena dunia. Sasa nikwambie njia mbalimbali ambazo zilitumika kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Rumi, kanisa hili la Roman Catholic linaendelea kuitawala dunia. Papa anaonekana kuwa kiongozi katika masuala ya kidini na masuala ya kisiasa. Sasa nifuatilie kwa umakini sana ndugu mtazamaji, ni tukio la kutisha sana la paswa litolewa katika dunia hii, na nitakwambia matukio kadhaa yanayoendelea leo katika ulimwengu wetu leo, maana Yesu anakuja tena duniani mara ya pili, anakuja tena duniani mara ya pili. Sasa miongoni mwa njia ambazo zilitumika kwa ajili ya kuirudisha Rumi itawale tena dunia, Vatikani itawale tena dunia, upapa utawale tena dunia ni hii. Kitabu kile cha Danieli 11 fungu la 40. Biblia inaeleza jambo fulani makini sana, ndugu mtazamaji. Kitabu kile cha Danieli 11 mstari wa 40, ndiyo Biblia inasema.
Danieli 11 fungu la 40, neno la Bwana linasema, na wakati wa mwisho,
Neno la Bwana linasema, sikiliza, Biblia ninaipenda sana, inakwambia wakati wa nini?
Wa mwisho.
Ni kuanzia miaka 1798 huku mpaka tunakoishi, ndio wakati wa mwisho. Bwana asifiwe.
Amina.
Ndiyo.
Mfalme wa kusini atashindana naye.
Kuna mfalme wa kwanza anayetajwa hapo ni mfalme wa kusini. Sasa nisikilize. Danieli, kipindi cha kina Danieli, Yerusalemu au Israeli, nchi ambayo ilikuwa kusini, ilikuwa Ni Ufaransa. Bwana asifiwe.
Amen.
Katika siku za mwisho anayezungumzia hapo mfalme wa kusini ni Ufaransa. Atashindana na nani? Ndiyo.
Na mfalme wa kaskazini atamshambulia kama upepo wa kisulisuli.
Na mfalme wa kaskazini, mfalme wa kaskazini ni upapa. Bwana asifiwe.
Amina.
Katika siku za mwisho. Kwa hiyo ilikuwa ni vita kati ya Ufaransa na upapa, kati ya Ufaransa na Rumi, kati ya Ufaransa na Vatikani ya leo. Ndiyo vita inayozungumziwa hapo. Sasa ni kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea hapo? Ndugu mtazamaji unayefuatilia masomo haya, nisikilize kwa umakini sana, maana ni swala ambalo linahusu wokovu wako na wokovu wangu.
Amina.
Sasa ni kitu gani ambacho anasema hapo? Anasema atamshambulia. Kwa nini?
Kama upepo wa kisulisuli.
Leo tunaanza kuangalia tukio la kwanza litakalotumiwa na lilitumiwa na Rumi, habari ya upepo wa kisulisuli. Bwana asifiwe.
Amina.
Ishia tu hapo, upepo wa kisulisuli. Jambo gani hilo? Sio jambo lingine. Ukiona Daniel anaposema upepo wa kisulisuli ni vita. Bwana asifiwe.
Amina.
Ni vita. Kwa hiyo dola hii ya Kirumi au mamlaka hii ya upapa inayotawala leo itatumia njia ya vita kwa wale wote watakaopinga sheria zake, watakaopinga sera zake, watakaopinga chochote kile atakachokileta. Watakapopinga tu, atatumia upepo wa kisulisuli, vita. Ndicho ambacho Yesu alikisema katika Mathayo 24. Anza kusoma mstari wa kwanza. Wale wanafunzi walipomfuata siku moja wakamuuliza, Bwana, ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Kwa maana walijua Yesu anapokuja ndiyo mwisho wa dunia. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndiyo mwisho wa dunia. Kitabu kile cha Mathayo 24 mstari wa kwanza, Biblia inasema
Yesu akaenda zake,
Yesu akaenda zake, akatoka hekaluni,
akatoka hekaluni, wanafunzi wake wakamwendea.
Wanafunzi wake wakamwendea. Marko mahali fulani anasema wao wanafunzi walikuwa ni watatu, Yakobo, Yohana pamoja na Petro. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndiyo.
Ili kumwonyesha majengo ya hekalu.
Wakaanza kumwonyesha Yesu wakiwa wamepandisha katika mlima wa Mizeituni. Ule mji wa Yerusalemu ulikuwa unang'aa sana. Wanaanza kumwonyesha Yesu, angalia majengo yanavyong'aa. Yesu, angalia jinsi biashara mbalimbali zinavyong'aa. Yesu anapotazama, kitabu kile cha Luka 19 mstari wa 41. Soma ndugu mtazamaji, katika Biblia yako, endelea kunifuatilia. Ona Yesu alipoangalia mji wa Yerusalemu, kitabu cha Luka 19 mstari wa 41, Biblia inasema jambo fulani. Wakati wao wanasifia majengo, kama vile leo watu wakienda katika sehemu mbalimbali, wanaanza kuangalia masoko, wanaanza kuangalia kampuni mbalimbali zikifanya biashara, wanasifia, lakini Yesu akizitazama, ona Biblia inavyosema.
Alipofika karibu,
Alipofika karibu, aliuona mji wa Yerusalemu.
aliuona mji,
Ndiyo, Yesu alipotazama wao wanafurahi, Biblia inasema Yesu alifanyeje?
akaulilia. Akaulilia.
Alilia. Kwa hiyo hata unavyoona leo watu wanafurahia starehe mbalimbali, wanafurahia shamla shamla mbalimbali, wanafurahia sherehe na michezo mbalimbali, wengine ya kubeti. Sikiliza nikwambie, Yesu anapokuangalia analia, mwanangu, unapoteza muda, unapoteza muda. Rudi Mathayo 24. Kwa hiyo akawa analia. Wakati analia hawaelewi kwa nini Yesu analia. Kumbe Yesu alikuwa anaangalia jinsi watu watakavyopotea. Ndiyo.
Naye akajibu akawaambia.
Yesu akajibu akawaambia akina Petro, Yohana pamoja na Yakobo, akawaambia hao Biblia inawaita wana wa ngurumo. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndiyo.
Hamuyaoni haya yote?
Hamuyaoni haya yote? Ndiyo.
Amini nawaambieni, halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe,
Amin. Nawaambieni, halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe. Anawaambia hili jengo ambalo mnalisifia leo, saa inakuja halitakuwepo. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndugu mtazamaji, hizo biashara unazoziona, hizo vitu vya fahari unavyoviona, saa inakuja hutaviona. Hizo benki unazoziona leo, saa inakuja rafiki, hutaziona tena. Ndiyo.
Ambalo halitabomoshwa.
Ambalo halitabomoshwa. Ndiyo.
Fungu la tatu.
Fungu la tatu.
Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mzeituni,
Alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni,
wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha
wanafunzi wake, ndio nimekwambia hao watatu, Yohana, Petro na Yakobo, wakamwendea Yesu, ndio wakisema, tuambie, mambo hayo.
wakisema, tuambie, mambo hayo yatakuwa lini?
Habari ya kwamba mwingine ananiuliza, mtumishi wa Mungu, mbona sasa unaeleza, je, hayo mambo yatakuwa lini? Sikiliza Biblia inavyojieleza. Ndio.
Nayo ni nini dalili ya kuja kwako
Nayo ni nini dalili ya kuja kwako?
na ya mwisho wa dunia?
Wanafunzi walielewa Yesu anapokuja duniani mara ya pili ndiyo mwisho wa nini?
Wa dunia.
Wa dunia. Ndio maana akamuuliza, nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Bwana asifiwe.
Amen.
Ndiyo.
Yesu akajibu akawaambia, angalieni, mtu asiwadanganye.
Yesu akajibu akawaambia, angalieni. Sikiliza ndugu mtazamaji, angalia mtu asikudanganye.
Amina.
Iwe ni mchungaji asikudanganye, iwe ni mzee wa kanisa asikudanganye, iwe ni mshiriki mwenzako asikudanganye habari ya wokovu.
Amina.
Angalieni mtu asiwadanganye. Bwana asifiwe.
Amina.
Nifuatilie mfululizo wa masomo hii, kuna udanganyifu wa kutisha, nitauweka wazi katika mfululizo wa masomo haya, ndugu mtazamaji.
Amen.
Ndiyo.
Kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu,
Wengi watakuja kwa jina la Yesu, lakini leo nataka nikulete katika tukio fulani. Kitabu hicho hicho cha Mathayo 24, nenda mstari wa 6. Biblia inasema,
Mathayo 24 mstari wa 6, neno la Bwana linasema, nanyi mtasikia habari za vita.
Biblia inasema, Sikiliza Yesu anachokisema kule. Danieli anasema atatumia huu ufalme utatumia upepo wa kisulisuli. Nimekwambia ni vita, na Yesu hapa ananukuu anasema, sikiliza, tutasikia habari za nini?
Za vita na matetesi ya vita.
Za vita, ndiyo, na matetesi ya vita.
Angalieni, msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho
Angalieni tusitishwe, ndiyo, hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado.
bado.
Bwana asifiwe.
Amina.
Rafiki na ndugu mtazamaji, Biblia inasema tusitishwe, tusitishwe na hayo, lakini ule mwisho Biblia inasema bado. Bwana asifiwe.
Amina.
Luka 21 mstari wa 9. Luka 21 mstari wa 9 ni miongoni mwa injili zinazoeleza matukio ya kuja kwa Yesu mara ya pili. Kitabu cha Luka 21 mstari wa 9, Biblia inasema,
Nanyi mtakaposikia habari za vita na fitna,
tutakaposikia habari za vita na fitina. Leo nashuhudia ndugu mtazamaji, kule Ukraine wanalia, nenda kule Somalia, nenda kule Rwanda, nenda kule Msumbiji, nenda kule Uganda kaskazini kule, nenda kule Sudani Kusini, watu wanalia kwa sababu ya vita. Wengine wamekuwa ni wakimbizi wakiacha majumba yao ya kifahari. Yesu anasema tutakapoona hayo tusifanyeje?
msitishwe.
Tusitishwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndiyo, maana
Maana hayo hayana budi kutukia kwanza,
hayana budi kutukia,
lakini ule mwisho hauji upesi.
lakini ule mwisho hauji upesi. Bwana asifiwe.
Amina.
Sasa nisikilize, mwaka 1798 mpaka inapokuja karibia miaka 1844, nimekwambia kazi iliyokuwepo ni kuirudisha Rumi itawale tena dunia, na njia mojawapo walioitumia ni vita. Sasa nisikilize, mwaka 1900 hapo Rumi ilitangaza watu wanaohitaji kwenda kujifunza mambo ya jeshi. Wakati wanatangaza watu watakaoenda kujifunza mambo ya jeshi, nisikilize kwa makini sana ndugu mtazamaji, utaelewa haya mambo ni ya kutisha sana, ya kutisha sana. Wakati wanatangaza haya mambo, kuna mtu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Adolf Hitler. Huyu mtu alikuwa anaishi mwanzo na baba yake na mama yake, lakini katika maisha yake ya utoto kabisa baba yake aliweza kufariki. Kwa hiyo akawa analelewa na mama, na baba yake alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anapenda sana masuala ya kijeshi. Sasa Adolf Hitler akawa analelewa na mama yake. Wakati analelewa na mama yake huyu Adolf Hitler, siku moja wakiwa kule katika mji mmoja wa Vienna, Akasikia hilo tangazo, wanahitaji watu watakaoenda kujifunza mambo ya jeshi, na waliotangaza ni dola hii ya Kirumi, ndio waliotangaza. Na akapewa taarifa kwamba wanalipa mshahara mzuri sana. Adolf Hitler anasikia. Baadaye akamwaga mama yake, akamwambia, mama, nimesikia kuna tangazo la kwenda kujifunza mambo ya jeshi na wanalipa mshahara mzuri sana. Sasa je, Adolf Hitler asiende? Baadaye akaachana na mama yake Adolf Hitler, akaenda moja kwa moja kwenda kujifunza masuala ya jeshi. Bwana asifiwe.
Amen.
Baada ya kujifunza mambo ya jeshi, akapokelewa vizuri kabisa. Waliokuwa wanasimamia masuala haya, nimekwambia ni mfumo huu na serikali hii ya kipapa ndiyo iliyokuwa inasimamia kila kitu walichokuwa wanaagiza katika miaka hiyo. Wakamwona Adolf Hitler ni mwaminifu na anatii. Wakimwambia fanya hivi anafanya, wakimwambia fanya hivi anafanya, na anasimamia vizuri kabisa Adolf Hitler. Baadaye alivyomaliza kujifunza masuala ya kijeshi, wakatangaza wakamwambia Adolf Hitler, umekuwa ni kijana mwaminifu, umekuwa ni kijana mtiifu, kila tunachokiagiza unakifanya. Baadaye Adolf Hitler walichokifanya, wakamsaidia wakamwambia, sasa tutakupa nafasi ili uweze kutawala dunia. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakamwambia tutakupa nafasi kwa ajili ya kutawala dunia. Baadaye Adolf Hitler ikabidi aanzishe chama cha ujamaa, Socialist Party. Alipoanzisha tu hicho chama, Rumi ikaambia Marekani, maana ndio ilikuwa ni taifa lenye nguvu sana, ikaiambia Marekani, serikali ya Marekani kupitia benki ile ya Marekani kwamba waanze kutengeneza pesa ambazo atapewa huyu Adolf Hitler kwa ajili ya kwenda kuhakikisha kwamba anazitumia na kuwasaidia wanajeshi wengine ili kutawala dunia. Na baadaye mamlaka hii ya kipapa ikatangaza kwenye benki ya dunia, ikawatangazia kwamba hey, na nyie tengenezeni pesa kwa ajili ya kwenda kumsaidia Adolf Hitler. Baadaye benki ya dunia ikatengeneza pesa ikampatia Adolf Hitler. Baada ya hayo, inapofika mwaka 1929 tarehe 11 mwezi wa pili, kabla ya hapo kwanza mwaka 1914 hadi 1918, ndugu mtazamaji, ninafahamu unafahamu hili, ndicho kipindi ambacho kilitokea vita ya kwanza ya dunia. Na vita hiyo ilitokea, lengo lake kubwa lilikuwa ni kuhakikisha Rumi inatawala tena dunia. Bwana asifiwe, inatawala tena dunia. Sasa wakati vita ya kwanza ya dunia inapopita mpaka 1918, 19, 20, inapofika tarehe 11 mwezi wa pili 1929, ndipo Adolf Hitler na mtu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Benito Mussolini wakaenda kufanya mkataba. Kumbuka wakati wa Adolf Hitler akiwa kule Ufaransa, wakafanya mkataba kwa ajili ya kuirudisha tena Rumi au Papa utawale dunia. Sasa mwaka huo ndipo ambapo Yohana wa Ufunuo, tumesoma Ufunuo 13 mstari wa 3, anasema pigo la mauti likapona, ni kuirudisha tena Rumi itawale dunia. Sasa wakajiuliza tutafanyeje? Wakasaini mkataba ambao ulikuwa unaitwa mkataba wa Concordat. Mkataba ukasainiwa, na baada ya kusainiwa kwenye magazeti ya miaka hiyo ilikuwa inaonyesha mpaka leo, nenda mtandaoni utalikuta hilo gazeti liko pale la miaka hiyo, linaonyesha kuna picha ya Adolf Hitler, kuna picha ya Benito Mussolini na kuna picha ya Papa aliyekuwepo kipindi hicho, kwa ajili ya kuitambua tena Vatican iwe ni makao makuu ya kiongozi mkubwa wa dunia hii, yani Papa akiwa kama kiongozi mwenye mamlaka kidini pamoja na kiserikali. Ndio maana ule mji wa Vatican, nikupe jambo moja, ni mji mdogo tu, na watafiti wanasema unaweza ukatembea ndani ya lisali moja ukamaliza kutembea jiji lote. Ndugu mtazamaji, umeona hiyo picha? Yaani lisali moja unaweza ukatembea. Ndio maana ile Vatican unayoiona ni kanchi, lakini ipo ndani ya jiji la Italia. Ndipo ambapo nikwambie Biblia, kitabu kile cha Matendo Sura ile ya 28. Kitabu cha Matendo sura ile ya 28 mstari wa 15 na 16, ndipo ambapo Biblia inataja tena eneo hilo. Ona Biblia inavyosema. Ni kipindi cha kina Paulo. Luka anaichukua hiyo sehemu anaiandika tena, kitabu kile cha Matendo 28 mstari wa 15 na 16, Biblia inasema,
Na kutoka huko ndugu waliposikia habari zetu.
Paulo waliwahi kwenda kuhubiri kule. Sasa baada ya kuhubiri watu walisikia habari za wakina Paulo. Bwana asifiwe.
Amina.
Ndiyo.
Wakaja kutulaki mpaka soko la Apio na mikahawa mitatu.
Ndiyo. Hayo majiji yanapatikana ni jirani tu na hiyo hiyo mji wa Italia. Ndiyo.
Paulo alipowaona alimshukuru Mungu, akachangamka.
Paulo alipowaona alimshukuru Mungu, Akachangamka.
16. Tulipoingia Rumi, Paulo alipewa ruhusa kukaa kwake mwenyewe.
Si unaona Biblia inavyosema walipoingia wapi?
Rumi.
Rumi, ndipo hapo panapotajwa, ndipo ambapo Biblia hiyo hiyo inakutajia pia Italia, kitabu cha Waebrania sura ya 13 mstari wa 24. Kitabu cha Waebrania sura ya 13 mstari wa 24, Biblia pia inataja eneo hilo, ndipo ambapo hata Petro aliwahi ishi hapo. Waebrania 13 mstari wa 24, Biblia inasema,
Wasalimuni wote wenye kuwaongoza.
Paulo anatuma salamu, anasema wasalimuni wote wanaoongoza, ndiyo, na watakatifu wote.
na watakatifu wote, Hao walio wa Italia.
Unaona hilo neno linalotajwa hapo? Kwa hiyo anasema na hao walio wa huko wapi?
Italia.
Italia Wanawasalimu.
wanawasalimu.
Kwa hiyo ni mahali ambapo hata Paulo aliwahi kwenda kuhubiri Injili hapo. Sasa katika mji huo ni mdogo sana kuliko mji wote duniani. Sensa za hivi karibuni zinaonyesha wakazi wake takribani inakadiriwa ni watu 800 mpaka 1000. Ni watu wachache sana. Na nikwambie jambo lingine, katika mji huo wa Vatikani, mahali ambapo Papa ndiye anayetambuliwa kama kiongozi mkubwa wa masuala ya dini pamoja na masuala ya kiserikali, uraia mle ndani, ili uishi mle ndani, wanaoruhusiwa kuishi mle ni wafanyakazi tu wa mji ule wa Vatican, wanaofanya kazi mle ndani ndio wanaoruhusiwa, na utafanya kazi ukiwa kama raia wa kuomba mle ndani. Ukimaliza tu au ukistafu, sheria zao ni kwamba utapaswa uondoke. Na nikwambia pia jambo lingine linaloendelea mle kwenye huo mji na wakazi wa ule mji, hakuna kitu ambacho wanakipenda sana kama waini. Wanapenda sana, ndio maana hata zile zabibu wanazotengenezea hazilimwi katika ule mji, zinatoka katika nchi jirani, yani Italia na mataifa mengine. Lakini nifuatilie pia jambo lingine nikwambie, katika huu mji wakati walipourudisha, sikiliza nikwambie, huwezi amini, lakini ukweli ni huu. Hata mle Vatikani unajua kwamba hata hospitali hamna. Unajua hata mle Vatikani masuala ya uwanja wa ndege haupo. Ndio maana papa anapohitaji kusafiri masuala ya ndege anaenda Italia. Unaona mchezo kama huo? Lakini nikwambie jambo lingine, nimekwambia wanapenda sana masuala ya mvinyo, na inakadiriwa, watafiti wanasema kwamba mtu ambaye ni wa chini sana kiwango cha kunywa mvinyo ni lita 70 kwa mwaka, mtu mmoja. Unaona jinsi matukio ya kutisha yanavyoendelea. Lakini pia nikwambie jambo lingine makini sana. Kuanzia hapo ndipo Vatican ikatambuliwa kama makao makuu ya kiongozi wa dunia. Na nikuongezee hili, unavyoiona ile Vatican, mle ndani kuna picha zisizo za kawaida zilichorwa na watu mbalimbali mashuhuri. Mle ndani kuna sanamu za viumbe wa ajabu, wengine wanasema ni sanamu za malaika, wanaabudu mabaki ya watu wa kale na viumbe mbalimbali. Kuna sanamu zipo mle ndani, na mbele ya hata lile kanisa la Mtakatifu Petro pale mbele kuna maneno yalichorwa toka miaka hiyo, yameandikwa habari ya hukumu ya mwisho, the last judgment, yameandikwa mle ndani, na lugha ambayo wamezoea sana kuizungumza ni Kilatini toka miaka hiyo. Hata yale mashamba ambayo yalichukuliwa na Ufaransa yakarudishwa tena. Kwa hiyo toka mwaka 1929 jeraha la mauti lilipona, na baada ya kupona kwa jeraha la mauti, nikwambie jambo fulani makini sana, nifuatilie katika masomo haya na hata somo la leo nifuatilie kwa umakini sana. Baada Ya Rumi kuibuka tena kuanza kutawala dunia. Ona Biblia inavyosema kitabu cha Ufunuo 17 mstari wa 8 hadi wa 11. Biblia inasema jambo lifuatalo la kutisha sana, lakini waliosimama upande wa Yesu hawataogopa chochote. Bwana asifiwe.
Amina.
Kitabu cha Ufunuo sura ya 17 mstari wa 8 hadi wa 11, Biblia inasema
Yule mnyama uliyemuona alikuwako,
yule mnyama uliyemuona, Biblia inasema alikuwako. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndiyo,
Naye hayuko,
naye hayuko. Kwa nini? Rumi ilikuwepo, baadaye ilitekwa, haikuwepo. Lakini Yohana anasema, anaendelea kusema, ndiyo.
Naye yu tayari kupanda kutoka kuzimu,
Ukisikia unabii huo unasema kuzimu, tuliona pia unabii wa Ufunuo sura ya 11. Tuliona habari ya kuzimu, maana yake ni matukio ya ugaidi ya asili. Yaani kuna baadhi ya matukio yanaendelea leo ya ugaidi, na wakati fulani inaonekana watu wanasema hey, kuna vita mahali, lakini nikwambie hata vita vinavyoendelea kule Kongo, yuko mtu yuko nyuma yake, ni mamlaka hii hii ya upapa. Wanapoleta sera katika nchi husika, ikionekana tu nchi fulani inakataa, sikiliza, wanaenda kuanzisha vita. Ndio maana Daniel anasema atatumia upepo wa kisulisuli, ndio,
na kwenda kwenye uharibifu,
na kwenda kwenye uharibifu, ndio,
na hao wakao juu ya nchi,
na hao wakao juu ya nchi
wasioandikwa majina yao katika kitabu cha uzima,
wasioandikwa majina yao. Sikiliza, kama ndugu mtazamaji, jina lako halijaandikwa katika kitabu cha uzima, mwambie Yesu, nisaidie siku moja uweze kuokolewa.
Amen.
Na jina lako lichorwe katika vitabu vya uzima.
Amina.
Ndiyo.
Tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu,
Tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu,
watastaajabu wamwonapo yule mnyama,
watashangaa sana. Kwa nini washangae? Ndiyo.
ya kwamba alikuwako, naye hayuko,
Alikuwako, hayupo. Kwa nini hakuwepo? Maana yake alipata pigo la mauti. Papa alitekwa akauawa, lakini baadaye wakashangaa, mbona? Ndio maana nimekwambia mwanzo, hata mataifa yale ya Ulaya walisema huu ndio mwisho wa Rumi, lakini wanashangaa kuiona Rumi hii inaibuka tena. Ndio,
naye atakuwako.
Naye atakuwako.
Hapa ndipo penye akili zenye hekima.
Hapa ndipo penye akili zenye hekima. Kwa nini Yohana anasema hivyo? Haya maneno, ndugu mtazamaji, yanahitaji hekima kutoka mbinguni.
Amen.
Huwezi kuelewa. Ndio maana wako watu wanasema kitabu cha Ufunuo ni kitabu kigumu sana, hakieleweki. Sikiliza Yohana anavyosema, inahitaji akili yenye hekima. Bwana asifiwe.
Amina.
Ndiyo.
Vile vichwa saba ni milima saba anayokalia mwanamke huyo.
Ile milima saba anasema, au vichwa saba ni ile milima anayokaliwa nani?
Mwanamke huyo.
Mwanamke. Mwanamke anayezungumziwa hapo ni kanisa la Roma, ni Katoliki, ndiyo makao makuu yake tumeona yako Vatikani au Italia. Ndiyo.
Navyo ni wafalme saba.
Nao ni wafalme saba.
Watano wamekwisha kuanguka.
Watano wamekwisha kuanguka. Ni wakina nani huo? Sikiliza ndugu mtazamaji, hao watano ambao wameanguka, wa kwanza ni utawala wa Babeli, wa pili ni Umedi na Wajemi, watatu ni Uyunani, wanne ni Misri na watano ilikuwa ni Ashuru. Ndo hao watano wanaotajwa hapo. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa hizo falme zote zilikuwa zinatawala, lakini nyuma yake ilikuwa ni Rumi hiyo hiyo. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni Rumi hiyo hiyo, ndiyo.
Na mmoja yupo.
Na mmoja yupo, ambaye yupo ni kipindi cha Yohana wa Patmo. Wakati Yohana yupo, iliyokuwa inatawala ni Rumi ya kipagani, ndio ambaye anasema lakini mmoja yupo. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndiyo.
Na mwingine hajaja bado.
Lakini yule ambaye alikuwa hajaja bado ni Rumi ya kipapa, ndiyo inayotawala leo. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndiyo makao yake makuu tumeona yako Vatikani. Ndiyo.
Naye atakapokuja,
Naye atakapokuja,
imempasa kukaa muda mchache.
Imempasa kukaa muda mchache. Ndiyo.
Na yule mnyama aliyekuwako,
Na yule mnyama aliyekuwako, naye hayupo,
naye hayuko, yeye ndiye wa nane,
naye ndiye wa nane. Ndiyo.
Naye ni mmoja wa wale saba, Naye aenenda kwenye uharibifu.
Ndiyo. Naye anaenenda kwenye nini?
Uharibifu.
Kwenye uharibifu. Sasa nifuatilie kwa umakini sana. Nimekwambia Vatikani, ni kuongeza kitu kingine ambacho ni ukweli halisi. Unavyoiona Vatican ile, kodi hamna. Hivi unadhani nchi yoyote inaweza ikajiendesha bila kodi? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Lakini nikwambie, kila nchi Kuna wawakilishi wa Vatikani. Kila mahali kuna kanisa la Roman Catholic. Wa mwenyewe ni shahidi, kuna makanisa unaweza ukatafuta sehemu mbalimbali usiyaone, lakini kanisa la Roman Catholic popote pale utalikuta. Fedha zote zinakusanywa zinapelekwa Vatican. Ndio maana nimekwambia nchi haiwezi kujiendesha bila kodi, lakini kule kodi hamna, na bidhaa zake, sikiliza nikwambie, ni za bei ya chini kabisa, yaani bei rahisi sana kuliko duniani kote. Nchi yote ambayo inaongoza kuwa na vitu vyenye bei ya chini ni Vatikani. Lakini kuongezea pia jambo lingine, mle ndani kuna maktaba zisizo za kawaida. Ndani ya hizo maktaba kuna vitabu mbalimbali vinavyoeleza historia ya matukio ya kutisha Vatikani. Ukitaka hata historia ya roho fulani, ukitaka historia ya makanisa mbalimbali, nyaraka mbalimbali za mapapa na makanisa mbalimbali zipo mle. Ukitaka historia yote kuhusu dunia hii vipo mle, na viongozi mbalimbali zipo mle hizo nyaraka. Ni watu wachache tu walioruhusiwa kuingia mle ndani, na ndio ambao walijua kwamba siri hizi tunazozisema leo. Na nikwambie kuna watu leo, hata hivyo unavyosikia
Majesuiti, unavyosikia Freemason yenyewe, watu hawaelewi, lakini nikwambie katika Vatican kuna hivyo vitu vinaendelea mle ndani. Kuna maktaba zinazoelezea historia ya vitu kama hivyo, vipo mle ndani. Ndugu mtazamaji, sasa nikwambie jambo fulani makini sana. Kuanzia miaka hiyo ya nyuma kabisa 1929, nikwambie tu jambo hili, Vatikani au Rumi ina vikosi mbalimbali vya kijeshi. Leo unaosikia kuna kikosi kinaitwa Mossad. Leo kuna kikosi kinaitwa FBI. Kuna kikosi kinaitwa CIA au wengine wanaita CIA. Lakini pia kuna kikosi pia kingine vya majesuiti. Lakini pia kuna vikosi mbalimbali nitakwambia. Leo kuna mifumo mbalimbali ya utawala, regionalization, mfumo wa majimbo. Ndio maana hata Afrika wako viongozi mbalimbali wanapo piga kampeni mbalimbali wanasema, oh, tunataka mtupatie dola ili tuwe na mfumo wa majimbo. Sikiliza, ni mifumo ambayo inaongozwa na serikali hii ya kipapa. Leo unasikia kuna kitu kinaitwa G7, umesikia. Kuna G8, umesikia. Kuna vitu vinaitwa G20, ndicho kinachoendelea leo. Lakini Kongo yenyewe umesikia kuna M23 imeanzishwa kule. Walioanzisha ni wakina nani? Ni wao wenyewe. Lakini pia unasikia habari ya Al-Qaeda. Hivyo ni vikosi vinavyosimamiwa na Rumi. Unavyosikia vikosi mbalimbali vya kijeshi, hivyo vinasimamiwa na dola hii ya Kirumi. Unaona mchezo kama huo, ndugu mtazamaji? Ndio maana ninakwambia tangazo la kutisha, lazima uelewe mahali tulipofikia. Yesu anakuja. Maana amesema taifa litaondoka kupigana na taifa, ufalume kupigana na ufalume. Unaona mambo kama hayo, tumekaribia nyumbani, ndugu mtazamaji, na Yesu anakuja tena duniani mara ya pili. Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu anakuja tena duniani mara ya pili. Kuna vikosi mbalimbali, sikiliza nikwambie. Hata huyo Adolf Hitler ambaye nimekwambia kilikuwa ni chombo cha Rumi. Unavyosikia Idi Amin Dada kilikuwa ni chombo cha Rumi. Lakini nikwambie hata unavyosikia Boko Haramu, hivyo ni vikosi vya Rumi. Mahali popote ambapo wanapeleka sera, wanahitaji kitu fulani, serikali husika ikikataa, nikwambie ndugu mtazamaji, wanaenda kuanzisha vita vya wenyewe kwa wenyewe. Watu wengi sana wamepoteza maisha katika dunia yetu leo. Wengi sana wamepoteza maisha. Angalia leo nimekwambia, nenda kule Rwanda, kule kuna makanisa makubwa mawili tu. Kuna Waadventista wa Sabato na Roman Catholic. Ila yeyote ile ambayo atashika dola lazima awe ni Roman Catholic. Ndicho ambacho kinaendelea leo. Hata nikwambie tu ndugu mtazamaji, sio muda hata hizo sekta binafsi, iwe ni hospitali zinazosimamiwa na makanisa ambayo sio ya Kiroman Catholic, ikiwa ni biashara na makampuni mbalimbali. Nakwambia ukweli huu ndugu mtazamaji, ili uelewe, ugundue kwamba kwa kweli tumekaribia nyumbani. Unavyosikia shule zinazosimamiwa na makanisa ambayo sio ya Kiroman Catholic. Maana ya Catholic, dunia yote tuwe Wakatoliki. Ndio maana hilo neno. Shule, iwe ni hospitali, iwe ni taasisi mbalimbali, lazima ziwe za kanisa la Roman Catholic. Nenda Msumbiji, wanasumbuka leo ni kwa sababu ya nini? Kule nako kuna makanisa mawili tu, Roman Catholic na Waadventista wa Sabato, ndipo ambao wako kule. Nenda pia kule Uganda kaskazini, watu wanateseka, wanapitia vita. Nenda kule Kongo, watu wanalia. Nenda Somalia, nenda kule Sudani Kusini, watu wanalia. Kwa nini? Walipoleta sera wakakataa. Soko la dunia, unakumbuka miaka ya nyuma, lilichomwa moto. Kuna somo liko mbele hapo, njia nyingine ambayo mfalme huyu atatumia kwa ajili ya kuhakikisha anaitawala dunia. Lakini Yesu anasema maneno yafuatayo katika Luka 21:28. Yesu anasema maneno yafuatayo, ndugu mtazamaji, ona Biblia inavyosema jambo lifuatalo. Ndiyo, Biblia inasema jambo makini sana ambalo, ndugu mtazamaji, lazima uelewe kwamba tumekaribia nyumbani. Ndiyo Biblia inasema, basi
Basi mambo hayo yaanzapo kutokea,
mambo hayo yaanzapo kutokea, changamkeni, mkavinue vichwa vyenu, kwa kuwa ukombozi wetu, ndugu mtazamaji, ukombozi wetu umekaribia.
changamkeni, mkavinue vichwa vyenu, kwa kuwa ukombozi wenu umekaribia.
Bwana asifiwe.
Amina.
Ukombozi wetu umekaribia. Mwaka 1793 hadi 1798 ni kipindi cha mapinduzi ya Ufaransa, ndugu mtazamaji. Takribani watu milioni 1 walikufa. Idadi kubwa sana ya watu walikufa. Mwaka 1801 hadi mwaka 1805 kuna vita vilitokea kule kaskazini mwa Afrika, miji ambayo ipo kule, ndugu mtazamaji. Nikuambie tu ndugu mtazamaji, matukio haya yanatuonyesha kwamba tumekaribia nyumbani. Miaka hiyo 1801, kabla ya hapo, mwaka huo huo kwanza, kuna vita ilitokea kule Ureno na takribani watu 334,000 walikufa. Lakini mwaka huo 1801 hadi 1805 nimekwambia kuna vita vilitokea kule Afrika ya Kaskazini, watu takribani 233,000 walikuwa wamekufa. Lakini kuna vita pia vimetokea vingi sana katika ulimwengu wetu leo, 1845 hadi 1846 kule New Zealand imetokea vita isiyo ya kawaida na watu maelfu walikufa, takribani watu 295,000 walikufa. Na dola hii hii walipopeleka sera, viongozi walikataa, wakaanzisha kwa kutumia upepo wa kisulisuli. Ndugu mtazamaji unayefuatilia masomo haya, umeanza kugundua kwamba kwa kweli tumekaribia nyumbani. 1873 hadi 1904, ndugu mtazamaji, kuna vita vilitokea kule Ufilipino, takribani watu 200,000 walipoteza maisha, walipoteza maisha. Sasa nikwambie, kuanzia miaka ya 1793 mpaka 2014, hii ni takwimu inaonyesha kuna vita kubwa sana imetokea na maeneo mbalimbali. Kule Ureno watu wamelia, kule China yenyewe watu wamelia, sehemu mbalimbali watu wamelia kwa sababu ya dola hii hii ya Kirumi. Na inakadiriwa kwamba toka hivi vita vilipoanza takribani 129,789,552 watu wamekufa. Na dola hii hii sehemu nyingi ambapo walikuwa wanapeleka sera fulani, wakikataa, anatumia upepo wa kisulisuli, vita. Na nikwambie tu, matukio kadhaa yanaendelea na yanakuja katika dunia hii yatatikisa imani ya kila mmoja, lakini nikwambie, jenga imani yako kwenye mwamba. Bwana asifiwe. Maana Yesu anasema mambo hayo yaanzapo kutokea, changamkeni mkavinue vichwa vyenu, kwa kuwa ukombozi wenu umekaribia. Ukombozi wenu umekaribia. Tunapojifunza mambo haya, elewa kwamba tumekaribia nyumbani. Bwana asifiwe. Tumekaribia nyumbani, tumekaribia nyumbani, ndugu mtazamaji. Mambo haya, Danieli 11 fungu la 40.
Ona unabii unavyoeleza. Atakapotumia upepo wa kisulisuli tumeona vita. Jambo lingine atakalotumia katika Danieli hiyo 11, endelea kusoma au anza hapo mwanzo, Danieli 11 mstari wa 40, maana ni matukio yanayoonyesha mwishoni kabisa mwa kuja kwa Yesu mara ya pili. Biblia inasema,
na wakati wa mwisho, mfalme wa kusini atashindana naye,
na wakati wa mwisho mfalme wa kusini atashindana naye,
na mfalme wa kaskazini atamshambulia kama upepo wa kisulisuli.
Mfalme wa kaskazini atamshambulia. Tuliona mfalme wa kusini tukasema ni Ufaransa, kaskazini ilikuwa ni upapa. Kwa hiyo anasema atatumia upepo wa kisulisuli kwa maana ya vita, maeneo ambapo wataanzisha sera mbalimbali, wataanzisha taratibu mbalimbali, wakikataa kufuata kama ufalme huu unavyosema, atatumia upepo wa kisulisuli. Njia nyingine ndiyo
pamoja na magari ya vita.
Magari ya vita, anazungumzia kitengo cha jeshi. Bwana asifiwe.
Amen.
Kitengo cha jeshi ndiyo.
Na wapanda farasi.
Wapanda farasi ni watu maarufu waliobobea katika masuala ya jeshi. Ndio maana nilikutajia wakina Adolf Hitler, hao ni wapanda farasi. Unavyosikia kina Benito Mussolini waliosimama kwa ajili ya kuhakikisha serikali hii, utawala huu na mfumo huu wa utawala unarejea tena kuitawala dunia. Nikwambie, hata ulivyokuwa unasikia kina Osama bin Laden aliwahi tumwa katika nchi ile ya Afghanistan kwa ajili ya kwenda kuanzisha vita, maana kuna sera zilipelekwa kule, walikataa. Akatumwa huyo Osama bin Laden na alipewa takribani inasemekana dola 500 za fedha kwa ajili ya kwenda kuhakikisha kwamba vita inaendelea. Leo mwenyewe ni shahidi. Angalia Somalia wanavyolia, angalia Kongo wanavyolia, angalia kule Rwanda wanavyolia. Juzi juzi tu hapa ni shahidi, umesikia serikali imetangaza habari ya kufungwa kwa makanisa. Wao unavyozani kwamba hata kanisa la Roman Catholic litakuwa limefungwa, la hasha, haliwezi kufungwa. Lakini makanisa yamefungwa, na wakasema kwamba ili ufungue tena kanisa lazima ukasajili upya na kiasi cha shilingi milioni 2. Hayo mambo yanaendelea kule Rwanda. Lakini nikwambie jambo lingine, angalia kule Zambia yenyewe watu wameteseka sana, wamelia na madini kule. Nenda Msumbiji, watu wanalia, wanalia sana. Nenda kule Somalia, nimekwambia ndiko ambako wanalia. Nenda leo Ukraine, watu wanalia. Na unavyoona vile vita kati ya Ukraine na Urusi, usizani kwamba Urusi ndiye anayepigana ile vita. Nyuma yake ni serikali hii ya kipapa, ndiyo inayoendelea leo. Yesu anasema mambo hayo yaanzapo kutokea, changamkeni.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Yesu anasema mambo hayo yaanzapo kutokea, ndugu mtazamaji, changamkeni, wokovu wetu umekaribia.
Amen.
Wokovu wetu umekaribia. Nikwambie ndugu mtazamaji, wakati tunapomsubiri Yesu anapokuja tena duniani mara ya pili, nifuatilie masomo yanayokuja, utakuja kuelewa hilo fungu la 40. Kuna kitu anakitaja hapo pia, melikebu. Utakuja kukiona maana yake. Somo la siku ya leo umeanza kuelewa jinsi ambavyo Rumi imerejea madarakani toka tarehe 11 mwezi wa pili mwaka 1929. Inaendelea kufanya kazi na kuhakikisha kwamba anaendelea kutawala dunia katika nyanja zote, iwe ni kiserikali, katika dini, katika masuala ya uchumi, yote yatawaliwe. Na matukio haya nikwambie, yapo kabisa kwenye Biblia. Unasoma Biblia yako, unabii wa Danieli 11, unaanza kuelewa kwamba kwa kweli tumekaribia nyumbani. Bwana asifiwe.
Amina.
Tumekaribia nyumbani. Na Yesu anapoeleza jambo hili, tunarudi katika kitabu kile cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 6. Ona Biblia inavyosema matukio haya, wakati unaona machafuko yanaendelea kila mahali, machafuko yanaendelea kila mahali. Ona wakazi wa dunia wanavyozani kwamba maisha yanavyoendelea katika ulimwengu wetu leo. Katika Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari ule wa kwanza hadi wa 6, Biblia inasema,
Lakini ndugu, kwa habari ya nyakati na majira,
lakini ndugu, kwa habari ya nyakati na majira,
Hamna haja niwaandikie.
Kuna watu ambao walikuwa wanapotosha habari ya siku za mwisho na kuja kwa Yesu mara ya pili. Wengine wakasema, oh, Yesu mbona amekuja? Sikiliza, Paulo anawaandikia, anawaambia akiongozwa na Roho wa Mungu, habari ya nyakati na majira lazima niwaambie. Ndiyo,
Maana ninyi wenyewe mnajua yakini ya kuwa
nyinyi wenyewe mnajua ya kuwa
siku ya Bwana yaja kama vile mwivi ajavyo usiku.
siku ya Bwana inakuja kama vile mwizi anavyokuja usiku. Ndiyo,
Wakati wasemapo,
wakati wanaposema, sikiliza nikwambie, umeanza kuona matukio ya kutisha yanayoendelea leo. Vita inaendelea kila mahali, tetesi za vita kila mahali, kule sehemu mbalimbali za Pakistan unasikia vita vinaendelea. Unadhani ni mambo ya kawaida, lakini watu wanadhani tuna amani. Ndiyo maana bado wengi leo wanazubaishwa na shamla shamla za dunia hii, wengine wanazubaishwa na starehe za dunia hii, wengine wanazubaishwa, ndugu mtazamaji, na michezo mbalimbali ya mipira, wengine wanazubaishwa na michezo mbalimbali ya kubeti, wanadhani kwamba tuna amani. Sikiliza, Biblia inasema wakati tunaposema kuna amani, ndipo uharibifu unapokuja. Ndiyo.
kuna amani na salama, ndipo uharibifu wajiapo wa ghafla,
Ndipo uharibifu unapokuja kwa ghafla. Ndiyo,
kama vile utungu umjiavyo mwenye mimba,
kama utungu unavyomjia mwenye mimba,
wala hakika hawataokolewa.
wala hakika hawataokolewa.
Bali ninyi ndugu, hamumo gizani, hata siku ile iwapate kama mwivi.
Bali ninyi hatumo gizani, hata siku ile itupate kama mwizi.
Kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa nuru na wana wa mchana.
Kwa kuwa sisi sote tumekuwa wana wa nuru Na wana wa mchana.
Sisi si watu wa usiku,
sio watu wa usiku
wala wa giza. Basi tusilale usingizi kama wengine.
Basi Sikiliza ndugu mtazamaji, wakati wengine wamelala katika usingizi wa mafundisho ya uongo, hatupaswi kulala huko. Bwana asifiwe.
Amina.
Wakati wengine wanadhani Biblia hii anayepaswa kusoma ni kasisi, ni padre au mchungaji, wewe amka ndugu mtazamaji, chukua Biblia yako soma, maana wakati bado tunao, si muda, utakosa muda, na kuna njaa inakuja ya kiroho. Ndiyo,
Bali tukeshe.
Bali tukeshe. Japo nikwambie, njaa hiyo ya kiroho ndiyo inaendelea hata sasa. Sikiliza, mafundisho haya yamkini ndiyo mara yako ya kwanza ndugu mtazamaji kuyasikia, ndiyo mara yako ya kwanza unaanza kushituka. Maana yake ni nini? Yamkini hata huko unakosali ndugu mtazamaji haujawahi kushuhudia mambo kama haya, lakini nikwambie tu ukweli, Yesu anakuja haraka sana duniani. Fanya maamuzi mapema. Ndiyo,
Na kuwa na kiasi.
Na kuwa na kiasi. Nikuongezee jambo lingine makini sana. Wakati wakina Adolf Hitler na wakina Benito Mussolini walipokuwa wanapambana na kuhakikisha Rumi inatawala tena dunia, upapa unatambulika kama mamlaka kiserikali na kidini. Pale Vatican nimekutajia sifa zake hizo. Pale pia katika Vatican kuna Vatican za aina mbili. Endelea kunifuatilia masomo haya. Kuna Vatican ya kwanza ndiyo inayohusiana na masuala ya dini, ndipo ambapo Ukatoliki uko pale, ndipo ambapo nikwambie masuala yote ya dini na taasisi mbalimbali za dini zinasimamiwa kwenye Vatican ile ya kwanza. Lakini pale pale pia kuna Vatican ya pili, ndiyo ambayo inasimamiwa, anayekaa pale ndiye anaitwa Black Pope au Papa Mweusi, ndiye anayekaa pale. Pale ndipo ambapo Yohana anaposema katika kitabu kile cha Ufunuo 13 mstari wa 3, Biblia inasema, je, kwenye ile Vatikani ya pili ndiyo inayozungumzwa hapo? Je, kuna kitu gani kipo pale? Biblia inasema Ufunuo 13 mstari wa 3, Biblia inasema,
nikaona kimoja cha vichwa vyake kana kwamba kimetiwa jeraha la mauti,
ndiyo, kana kwamba kimetiwa jeraha la mauti, ndiyo,
na pigo lake la mauti likapona.
Pigo lake la mauti likapona. Tumeona ni hatua za kuirudisha Rumi itawale tena dunia, ndiyo.
Dunia yote ikamstaajabia mnyama yule.
Dunia yote ikashangaa, akasema, oh, huyu mnyama amesimama tena, ameinuka tena, maana ilikuwa imepata pigo la mauti. Ndio Yohana, Ufunuo Yohana 17 tumeisoma fungu la 8 hadi la 11, anasema kwamba alikuwako, hayupo, lakini yupo tena. Bwana asifiwe.
Amina.
Ndio.
Fungu la 4.
Wakamsujudu yule joka,
Wakamsujudu yule joka.
kwa sababu alimpa huyo mnyama uwezo wake. Nao wakamsujudu yule mnyama wakisema, ni nani afananaye na mnyama huyu?
Wakisema, ni nani atakayefanana na mnyama huyu?
Tena ni nani awezaye kufanya vita naye?
Ni nani anayeweza kufanya vita naye?
Fungu la 5.
Rudi fungu la kwanza na la pili.
Fungu la kwanza, Ufunuo 13 fungu la kwanza.
Ndiyo.
Kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari,
Kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari. Tumeona kwamba mnyama anayezungumza hapo ni serikali au mfumo huu wa utawala wa Kirumi ambao sasa hivi unatawaliwa katika upapa, ndiye anayeonekana kiongozi wa dunia. Ndiyo.
mwenye pembe 10.
Mwenye pembe 10. Liko somo linafuata hapo, utakuja kuelewa pembe hizo. Bwana asifiwe.
Amina.
Ndiyo.
Na vichwa 7.
Na vichwa 7.
Na juu ya pembe zake ana vilemba 10.
Ana vilemba 10.
Na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru.
Majina ya makufuru. Kuna kitu na kitaji hapo, ndugu mtazamaji, endelea kusoma. Ndiyo.
Na yule mnyama niliyemuona alikuwa mfano wa chui.
Ndiyo.
Na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu.
Umeona ufalume huu ambao tumeusoma pia leo. Yaani falume zile za Babeli, falume zile za Uyunani, falume zile ambazo zilikuwa zinatawala katika dunia hii, Umedi na Wajemi, ilikuwa ni mwendelezo tu wa dola hii hii. Ana sifa zote za toka ufalume wa kwanza kutawala dunia wa Babeli. Ndiyo.
Na kinywa chake kama kinywa cha simba.
Ndiyo.
Yule joka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi.
Rumi au kile kiti anachokalia papa, nikwambie ndugu mtazamaji, ni kiti cha shetani, ni kiti cha ibilisi. Sasa nikwambie kwenye ile Vatican ya pili ndicho ambacho inatajwa hapo, ndipo penye kiti cha rais wa dunia anatokea pale. Mipango mbalimbali ya kuipotosha dunia inajadiliwa pale. Iwe ni masuala ya michezo ya kubeti, iwe ni masuala ya michezo ya mipira, ndiyo inayojadiliwa pale, ndugu mtazamaji. Lakini pia nikwambie jambo lingine, masuala yote yanayohusiana na masuala ya fedha, masuala ya benki hizo nazoziona zinajadiliwa kwenye Vatican ile ya pili. Lakini nikwambie sasa hivi wanatengeneza picha mbalimbali, filamu, wanaotengeneza hivyo vitu ni Vatican ya pili. Wanaopanga staili ya watu na vijana wa leo, namna ya kuvaa, namna ya kunyoa, sikiliza, ni Vatican ya pili ndiyo inayojadili mipango kama hiyo. Lakini nikwambie hata programu mbalimbali zinazoingizwa kwenye runinga, sijui iwe ni vichekesho, iwe sijui ni maswala ya picha mbalimbali, katuni, wanaojadili ni ile Vatican ya pili. Na nikwambie tu ndugu mtazamaji, sasa hivi kuna kitu kinaendelea, lakini hakiko kwa kasi sana, lakini saa inakuja utaona jinsi ambavyo filamu nyingi zitakuwa zinaigizwa, kuigiza namna ambavyo watu wanavyokufa akifa, eti kuna mahali fulani anaishi. Fundisho la umizimu ndiko kunakoelekea. Sasa ndugu mtazamaji, nikusii kwa neema ya Bwana Yesu Kristo, fanya maamuzi. Yesu anakuja, na Yesu amechelewa kuja. Wengine tunalalamika, tunasema mpaka lini utakuja Yesu? Wengine wanakejeli, wanasema lini atakuja? Maana toka siku hizo tulisikia anakuja. Sikiliza, Yesu anachosubiri ni mambo mawili tu. Ndugu mtazamaji, fanya maamuzi ili uokolewe. Lakini jambo la pili, Mathayo 24:14 anaeleza jambo fulani ambalo tumelisoma sana katika mfululizo wa masomo haya. Miongoni mwa vitu ambavyo Yesu anaendelea kufanya huduma katika chumba cha pili, lakini kinachomfanya aendelee kuhudumu pale, sikiliza anavyosema Mathayo 24:14, anasema
Tena habari njema ya ufalme
tena habari njema ya ufalme
itahubiriwa katika ulimwengu wote,
itahubiriwa, ndugu mtazamaji, katika ulimwengu wote, ndiyo,
kuwa ushuhuda kwa mataifa yote,
kuwa ushuhuda kwa mataifa yote.
Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja.
Hapo ndipo. Kwa hiyo mwisho hautakuja. Unakumbuka wale wanafunzi walimuuliza, je, nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Hapo anasema mwisho utakuja baada ya kuhubiriwa Injili pamoja na ujumbe kama huu. Bwana asifiwe.
Amina.
Pamoja na ujumbe kama huu. Wathesalonike wa pili sura ya 2 mstari ule wa kwanza, Biblia inasema, maana Paulo alishawahi kukutana na Wathesalonike ambao walikuwa wanapotosha habari ya kuja kwa Yesu mara ya pili. Wathesalonike wa pili sura ya 2 mstari wa kwanza, Biblia inasema, Basi ndugu,
Basi ndugu, tunakusihini kwa habari ya kuja kwake,
kwa habari ya kuja kwa Yesu Bwana wetu Yesu Kristo,
Bwana wetu Yesu Kristo, na kukusanyika kwetu mbele zake,
na kukusanyika kwetu mbele zake. Ndugu mtazamaji, siku moja tutakusanyika mbele ya Yesu tukiimba na kusifu. Yesu anatamani miongoni mwao wewe na mimi tuwepo.
Amina.
Ndiyo.
Kwamba msifadhaishwe,
kwamba tusifadhaishwe, ndiyo,
upesi hata kuiacha nia yenu,
hata tukaiacha nia yetu. Ndugu mtazamaji, kama umedhamiria na nia yako kuokolewa, usiache nia hiyo.
Amen.
Ndiyo.
Wala msisitushwe,
wala tusishituke. Najua leo mambo mazito nimeeleza hapa, unashtuka. Sikiliza, usishituke, kaza mwendo, Yesu anakuja. Ndiyo.
Kwa roho, wala kwa neno, wala kwa waraka, unaodhaniwa kuwa ni wetu.
kwa roho, wala kwa neno, wala kwa waraka Sikiliza, kuna watu wataleta nyaraka mbalimbali, wataleta maneno mbalimbali kwa ajili ya kupotosha unabii huu, lakini nikwambie usishituke.
Amen.
Kaza mwendo, nasoma maandiko yako matakatifu. Ndiyo.
Kana kwamba siku ya Bwana imekwisha kuwapo,
kana kwamba siku ya Bwana imekwisha kuwa.
Fungu la tatu.
Fungu la tatu.
Mtu awaye yote, asiwadanganye,
mtu awaye yote asitudanganye ndugu mtazamaji, kwa njia yoyote, maana haiji
kwa njia yoyote, maana haiji isipokuwa kwanza ule ukengeufu, akafunuliwa yule mtu wa kuasi.
Jambo lingine ambalo Yesu anasubiri jambo fulani lifanyike, lazima yule mtu wa kuasi ndiye ambaye tumezungumzia hapo, upapa, lazima ufunuliwe wazi.
Amina.
Ndiyo.
Mwana wa uharibifu,
mwana wa uharibifu, maana ni mtoto wa shetani huyo. Ndiyo.
Yule mpingamizi, ajiinuaye nafsi yake,
yule mpingamizi ajiinuaye juu ya nafsi yake,
juu ya kila kiitwacho Mungu,
juu ya kila kinachoitwa Mungu. Na shangana, ninasikitika sana, wengine wanamuita hey baba mtakatifu mtu fulani, hey baba mchungaji, hey baba paroko. Sikiliza Biblia inavyosema, kitabu kile cha Mathayo 23 mstari wa 9. Wakati unapoita mtu fulani unamwita baba mtakatifu, sikiliza Yesu anachokisema. Mathayo 23 mstari wa 9, Biblia inasema,
wala msimuite mtu baba duniani.
Wala ndugu mtazamaji, usimwite mtu baba duniani. Sio baba yule mzazi aliyekuzaa. Anayekataza Yesu hapo ni kumwita baba kwa habari ya kiroho. Bwana asifiwe.
Amina.
Kwa habari ya kiroho, ndiyo.
Maana baba yenu ni mmoja, aliye wa mbinguni,
maana baba yetu ni mmoja tu aliye mbinguni, ndugu mtazamaji. Kwa hiyo usije ukajaribu kumwita baba mtakatifu, he baba mchungaji, he huyu baba sijui nani. Mtakatifu ni mmoja tu aliye mbinguni.
Amina.
Ndio maana Yesu alisema mnapoomba salini hivi, Baba yetu uliye mbinguni. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndiyo, endelea kusoma kitabu cha Thesalonike wa pili sura ya 2, endelea kusoma.
Ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu,
ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe anaketi katika hekalu la Mungu,
akijionyesha nafsi yake,
akijionyesha nafsi yake, kana kwamba yeye ndiye Mungu.
kana kwamba yeye ndiye Mungu, Fungu la 5.
Fungu la 5.
Je, hamkumbuki ya kuwa, wakati nilipokuwa pamoja nanyi,
Je, hatukumbuki ya kuwa Paulo anawaambia Thesalonike, je, nilipokuwa pamoja nanyi hamkumbuki ya kuwa? Ndugu mtazamaji, hivi haukumbuki ya kuwa wakati huu ndio wakati wa kufanya maamuzi? Ndio.
Naliwaambieni hayo.
Alituambia hayo, ndio.
Fungu la 6.
Fungu la 6.
Sasa lizuialo mwalijua,
sasa lizuialo twalijua,
yule apate kufunuliwa.
Lazima habari hizi zifunuliwe, ziwekwe wazi, ndio.
Wakati wake.
Wakati wake.
Maana ile siri ya kuasi, hivi sasa inatenda kazi,
maana ile siri ya kuasi hivi sasa inatenda kazi,
lakini yule azuiaye sasa,
lakini yule anayezuia
hata atakapoondolewa,
hata atakapoondolewa.
Fungu la 8. Hapo ndipo atakapofunuliwa yule asi.
Hapo ndipo mpaka habari hizi zitakapowekwa wazi, ndipo watu watakapoanza kuelewa. Bwana asifiwe.
Amen.
Na masomo haya ndugu mtazamaji, yamekuja kwa kusudi maalum. Bwana anakutafuta, Bwana ananitafuta siku moja niweze kuokolewa.
Amina.
Ndiyo.
Ambaye Bwana Yesu atamuua kwa pumzi,
ambaye Bwana Yesu, liko somo lake la kutisha sana, jinsi Yesu atakavyokuja na kuyaribu mamlaka hii ya kipapa. Ndiyo.
Atamuua kwa pumzi ya kinywa chake,
atamuua kwa pumzi ya kinywa chake,
na kumwangamiza kwa ufunuo wa kuwapo kwake, Kwa ufunuo wa kuwapo kwake.
na kumwangamiza. Kwa nini? Kwa ufunuo wa kuwapo kwake.
Fungu la 9.
Shia tu hapo ndugu msomaji.
Amina.
Ndugu mtazamaji, umeanza kuelewa Yesu anakuja tena upesi duniani.
Amen.
Na kabla hajaja, Biblia inasema lazima siri hizi zifunuliwe wazi. Lazima uelewe ndipo ufanye maamuzi kwa ajili ya umilele, maana Yesu anakuja tena duniani.
Amen.
Yesu anakuja tena duniani, na kabla hajaja, Injili lazima ihubiriwe ulimwenguni kote kuwa ushuhuda. Sasa wito wa Yesu, ndugu mtazamaji, ikiwa bado uko kwenye mifumo hiyo, bado uko kwenye mifumo hiyo kwa ajili ya unafanya ibada ambayo haimtukuzi Mungu wa mbinguni, sikiliza Yesu anachokisema. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 18 mstari wa 4. Ona wito ambao Yesu anausema. Wewe ndugu mtazamaji, umecheza kwenye anasa mbalimbali, umecheza kwenye madimbu ya dhambi, umecheza kwenye vitu vya ajabu sana. Ona Yesu anachokisema ndugu mtazamaji. Ufunuo Yohana 18 mstari wa 4, Biblia inasema,
Kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni.
Sauti hii inasikika kutoka mbinguni ikisema, ndiyo, ikisema, tokeni kwake, Sikiliza ndugu mtazamaji, hata wewe ni mtu wa Mungu, anasema toka kwenye hiyo mifumo na dini za uongo.
Ikisema, tokeni kwake, enyi watu wangu.
Anasema kwenye hivyo vitu toka huko, ndugu mtazamaji. Ndiyo,
msishiriki dhambi zake.
Tusishiriki dhambi zake. Huo ndio wito wa Yesu. Wewe ambaye bado umezama kwenye anasa, bado umezama kwenye dini mbalimbali za uongo, anasema usishiriki dhambi zake. Fungu la mwisho, Yohana Mathayo sura ya 3 mstari wa kwanza na wa pili, ndilo fungu letu linaloongoza masomo haya. Ona wito wa Yesu anachokisema.
Siku zile aliondokea Yohana Mbatizaji.
Mpaka kufungwa kwa historia ya dunia, Yesu ataendelea kuwatumia kina Yohana Mbatizaji. Bwana asifiwe. Na ujumbe watakaotoa ni huu, ndio
akihubiri katika nyika ya Uyahudi.
Watahubiri katika nyika ya Uyahudi. Sikiliza, dunia ilipofikia, tumefikia nyikani. Mahali tulipofikia, ndugu mtazamaji, tumefikia nyikani. Ujumbe unaopaswa kuhubiriwa ni huu, ndio
akisema, tubuni,
akisema, tubuni ndugu mtazamaji, kwa maana ufalme wa mbinguni Umekaribia.
kwa maana ufalme wa mbinguni, umekaribia.
Bwana akubariki sana ndugu msomaji. Lakini nikwambie jambo hili ndugu mtazamaji, tunapofika mwisho, tunapohitaji kuomba, nikwambie jambo hili. Umeanza kuelewa kwamba Yesu anakuja duniani upesi sana. Anakuja duniani mara ya pili. Umesikia Biblia inavyosomwa kwa msisitizo kabisa, ukijua kwamba Yesu anakuja tena duniani mara ya pili. Fanya maamuzi, maana Yesu anakuja. Na wakati fulani unaweza ukadhani kwamba hizi ni habari za kutungwa, lakini umeona kwa macho yako kweli wa Biblia unavyozungumza kwamba Yesu anakuja tena duniani mara ya pili. Lakini na nikwambie pia, wakati huo Yesu kutakuwa na matukio ya kutisha sana. Yaani Yesu anapokuja, ndugu mtazamaji, kutakuwa na matukio ya kutisha sana. Lakini tumeambiwa ili tufahamu kwamba wakati mambo haya yanapokuja, uelewe kwamba Yesu yuko mlangoni. Umeanza kuelewa vita vinavyoendelea kila mahali, vita vinavyoendelea kila mahali vikiendelea kusisitiza kwamba hakika Yesu anakuja. Basi nikwambie tu ndugu mtazamaji. Sasa ndugu mtazamaji, nikwambie jambo fulani makini sana. Hakika Yesu anakuja. Yuko mtu wa Mungu hapa anakuja kutupatia ombi. Fanya maamuzi mapema sana ndugu mtazamaji, ukijua kwamba Yesu anakuja duniani mara ya pili. Na wakati mtu wa Mungu anapotupatia ombi, ndugu mtazamaji, fanya maamuzi mapema, Yesu anakuja. Bwana akubariki sana. Anapoomba mtu wa Mungu huyu, endelea na wewe kupata kutafakari na chukua Biblia yako, endelea kuomba na Bwana akubariki sana. Tuweze kuomba.
Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Mungu Baba uishie milele zote.
Jina lako litukuzwe.
Amen.
Tunakushukuru kwa siku hii ya leo ambao umetupatia uhai na afya za kutosha kusikia kutoka kwako kupitia kwa mjumbe wako.
Amen.
Tunachukua nafasi hii kuomba Roho Mtakatifu ambaye ndiye mwalimu mwema.
Amen.
Tunakushukuru kwa njia ya pekee ambayo uliweka ramani ya dunia hii katika maandiko.
Amen.
Lakini kwa hekima za kimbingu ikafichika. Wale wanaokutafuta kwa bidii ndio utakaowafunulia.
Amen. Amen.
Tupatie Roho wako tuwe na shauku ya kujua ukweli kama ulivyofunuliwa siku ya leo.
Amen.
Tunamwombea mhutubu huyu kwamba mpe nafasi nyingine.
Amen.
Mpe afya ya kimwili na ya kiroho.
Amen.
Na akafanye sehemu yake katika siku hizi za mwisho.
Amen.
Tupatie kiu sisi wasikilizaji. Tupatie shauku ya kutafuta ukweli wa neno hili.
Amen.
Wakati bado rehema ingalipo.
Amen. Amen.
Asante kwa uaminifu wako, kwa sababu utatutendea hayo. Tunaomba katika jina lako Yesu. Amina.
Amina. Ndugu mtazamaji, Bwana akubariki sana na Yesu aendelee kukupa shauku ya kuendelea kufuatilia na kutafakari ukweli wa neno la Mungu. Na nikwambie jambo makini sana ndugu mtazamaji, yako masomo yanafuata, ukweli wote wa maandiko na siku hizi za mwisho utawekwa wazi. Ikiwa unalo swali, ikiwa unatamani kuendelea kujifunza, namba zitakuwa zinapita hapo chini, 0753 20 73 93. Usipange kukosa. Mwalike ndugu, jamaa na marafiki aendelee kufuatilia ukweli huu, na Bwana atakubariki na aendelee kukubariki sana. Karibu katika masomo yanayofuata, na jina la Bwana litukuzwe. Amen.